Ili uweze kusaidiwa na wasaidizi wa hatima, au wasaidizi wa hatima lazima wamesaidiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasaidizi wa hatima lazima wamepokea msaada. Watu ambao hawajasaidiwa hawawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunahitaji kuomba Mungu awabariki wasaidizi wetu wa hatima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awakumbuke, athibitishe baraka juu ya kazi zao. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 90 na ule mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi sura ya 90 na ule mstari wa 17. Now, na tunahitaji kuombea ili Mungu apate kubariki. Anasema, Baba, kwa jina la Yesu, thibitisha baraka zako juu ya kazi za wasaidizi wangu wa hatima, wafanye kubarikiwa kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 90 mstari wa 17. Unaweza kutusaidia tafadhali?
Neno la Mungu linasema Zaburi sura ya 90 na ule mstari wa 17.
Yes.
Na uzuri wa Bwana
Asema na uzuri wa Bwana Mungu wetu uje juu yetu, na kazi ya mikono yetu uzithibitishe.
Mungu wetu uje juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti,
Yes.
Tufanyie thabiti.
Ehe.
Naam.
Naam.
Kazi ya mikono yetu uithibitishe.
Kazi ya mikono yetu uithibitishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema na uzuri wa Bwana uje juu yetu, Na kazi ya mikono yetu zipate kuthibitika.
Yeah. Uje juu yetu. Yes.
Na unahitaji msaada kwenye kazi ya mikono yako, na ili uweze kubarikiwa na uweze kusaidia wasaidizi wa hatima, Mungu anatakiwa awabariki kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona baada Yesu alienda kuomba mtumbwi kwa Petro, na baada ya Petro kuhudumiwa, tunaona kwamba alienda nyumbani kwa Petro na akamkuta mke wa Petro ni mgonjwa, akamwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amepindana, alipomwombea homa ikamwacha, na maandiko yanasema homa ikamwacha na akaanza kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasaidizi wako wa hatima waliofungwa wanatakiwa wafunguliwe. Biashara zao zinatakiwa zifunguliwe.
Amen.
Kazi za mikono yao zinatakiwa zifunguliwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanapofunguliwa ndipo wanapoweza kuja kukusaidia.
Yes.
Kwenye kitabu cha Luka sura 8, usoma kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Ukianza mstari wa kwanza, asema hata baada ya mambo hayo akawa anazunguka kijiji baada ya kijiji. Asema kwamba akihubiri habari njema ya ufalme. Na soma mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Yes, mstari wa 2.
Mstari wa 2. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa Asema wakaponywa.
Nao Mariamu aitwaye Magdalena
Nao ni nani? Mariamu aitwaye Magdalena
aliyetokwa saba.
aliyetokwa na pepo saba. Okay, na mwingine?
Mstari wa 3, na Yohana mkewe Kuza.
Na Yohana mkewe Kuza. Yes. Wakili wa Herode.
Yes.
Ehe.
Na Suzana.
Na Suzana.
Na wengine wengi waliokuwa
Na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
kwa mali zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tunaona kwamba hawa watu walikuwa wamehudumiwa na Yesu, na baada ya kuhudumiwa na Yesu ndipo hawa watu wakarudi kumhudumia tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Mariamu aitwaye Magdalena alitokwa na pepo saba.
Yes.
Baada ya kutokwa na pepo saba, maandiko yanasema akaanza kumhudumia Yesu kwa mali zao. Na huyu Suzana ambaye mke wa Kuza, wakili wa Herode, tunaamini ya kwamba huyo mume wake alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini baada ya kukutana na Yesu na kumhudumia Yesu, maandiko yanatuambia mtu wakili wa kawaida akawa ni wakili wa Herode, wakili wa mtu mkuu.
Yes. Yes. Yes.
Tunahitaji wasaidizi wetu wa hatima wabarikiwe.
Amen.
Waume zao wawe wakuu katika nchi.
Amen.
Watoto wao wawe wakuu katika nchi, ili kwamba wapate kuhudumia maisha yako.
Amen. Yes.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, tunaomba kwa ajili ya wasaidizi wetu wa hatima, wale ambao umewatuma kwa ajili ya maisha yetu, wale ambao umewatuma kuyahudumia maisha yetu, Baba wabariki, Baba wapeleke viwango vipya, wasaidie e Bwana, wapeleke viwango vingine kwa damu ya mwana kondoo.
Baba, kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa ajili ya wasaidizi wa Wale ambao umewatuma kwa ajili ya maisha yetu. Wale ambao umewatuma kuyahudumia maisha yetu. Baba wabariki. Baba wapeleke viwango vipya. Wasaidie, e Bwana. Wapeleke viwango vingine. Kwa damu ya mwana kondoo.
Baba tunaomba kazi za mikono yao zikabarikiwe, kazi za mikono yao zikabarikiwe kwa mamlaka jina la Yesu.
Baba tunaomba. Kazi ya mikono yao zikabarikiwe. Kazi za mikono yao zikabarikiwe. Mamlaka jina la Yesu.
Masosotoriaba shapapanderebosa breketoriababa shapapanderebosa kwa jina la Yesu Kristo rekatoriaba shapapanderebosa kwa jina la Yesu Kristo repotoriababa shapapanderebosa reketoriababa Shapapandereboskata reketoriababo maseketoriaba, kwa jina la Yesu Kristo, barika za mikono yao, barika za mikono yao, barika za mikono yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, barika za mikono yao, shaparabarare, barika za mikono yao, barika za mikono yao kwa mamlaka ya jina la Yesu, barika za mikono yao, shaparabararia shepeteria baba shatondereboska, kwa jina la Yesu Kristo, barika za mikono yao, wainue e Bwana, wabariki e Bwana.
Asuli Pelendostebida. Ribeketustapa. Peledu. Rakatoste Peya karuste peledu. Paja Rebleketo Rante Suzaman Pesozukata Peshagrata Pelusta Panda di Bale Belusta Rakokoto Shekete. Baba, bariki kazi ya mikono yao, bariki kazi ya mikono yao kwa jina la Yesu Kristo. Repeke Zuzia Bekoa, kabariki kazi ya mikono yao. Asha kwa bariki kazi ya mikono yao, bariki kazi ya mikono yao kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, bariki kazi ya mikono yao. Jakwa pekoto repeke zuza bewa shantwa maka tusta telia kulika doa shaprade velusta palo densa guata pilo reke pezuza beo pesha bwata parama pasha bwata parama.
Inua sauti yako sasa kwa Bwana na anza kuomba, sema: Baba, kwa jina la Yesu, Baba tunaomba kwa ajili ya wasaidizi wetu wa hatima.
Baba, kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya wasaidizi wa hatima wetu.
Baba tunaomba, bariki kazi zao, fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba bariki kazi zao, fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao kwa jina la Yesu.
Wafanya biashara, biashara zao zikafanikiwe kwa damu ya mwana kondoo.
Wafanya biashara, biashara zao zikafanikiwe kwa damu ya mwana kondoo.
Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba, e Bwana,
Baba, fanikisha biashara zao, fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao kwa jina la Yesu Kristo.
fanikisha kazi zao, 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 fanikisha kazi zao kwa jina la Yesu, fanikisha kazi zao.
Fanikisha kazi zao Bwana, fanikisha kazi zao Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, fanikisha kazi zao. Repeko shepekete repekete shekete, fanikisha kazi zao Bwana, fanikisha kazi zao Bwana.
Repeketoraba shapapanderebo reketoriaba shapakatoria.
Paswa kwa kwata pebrekete zuza perwande debrendebe sabwata filikoto shabude bekolia pesekete likata peshakwande velusta rabababo shete pekwekoto zuzamande pesusia kata peprekete blekelia pezekule katoa peshabwade belusta tentarale belusta pepokwala baraba rapakatusta peredi rekepekusta payatuza peshabwande velusta rapababadea repeketo siababa repekusketeria panjaze ketustapa payagwagwadabaraba teketeria menderia bararos rapwapwapwapwakataya rapwapwapwapwapwakataya tepekosizama.
This 2025 fanikisha wasaidizi wangu wa hatima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lift up your voice and pray. Rapakatora eketoriande zeketoraba shapapande eketoriaba shapapande, kwa jina la Yesu fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, anza kuomba. Ekatorabo shapapania reketoriabo seketoriababa shapapandiabo esketoriababa, kwa jina la Yesu fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao, fanikisha kazi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa, anza kuomba.
Basusekete repekubaba tetwakublekeli teprangendia bikoto kwa damu ya Yesu.
Inua sauti yako, anza kuomba kwa damu ya Yesu. Fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao, fanikisha kazi zao kwa jina la Yesu.
Baba, fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lift up your voice and begin to pray. Inua sauti yako na anza kuomba.
Baba wafanikishe, Baba wafanikishe, Baba wafanikishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Fanikisha huduma zao, fanikisha kazi zao, fanikisha wanayoyafanya kwenye kila eneo la maisha yao, kwenye kila eneo la maisha yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao, fanikisha kazi zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lift up your voice and pray.
Ayashabababose teketeria kotopia peshabwane velustapa rababoshakata vesukate pelusta tentomande sepelia.
Masotora barada eshkapandarabos rikatora baradia shaparaboskoto rabandereboskoto shaparabaradia sheperia barados periandarabaska, kwa jina la Yesu fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao, fanikisha kazi zao kwa jina la Yesu.
Baba, fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao, fanikisha kazi za mikono yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, fanikisha kazi zao Bwana, fanikisha huduma zao Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shaparaboboskata reketoriandaba reketoriabarabo masketoriabaraba shapandereboska eketoriabaraba, kwa jina la Yesu fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
Rekepekezuziama epwadushe pelokodo ranta paluste peredo jadwalia ketoshidi tetamane de breria kodo japaka kwata pala deria katuste peredia rana maboshete japula ketoye belusta raka pezuzia ketoa patwataya mandaba repeketustapa pesha gwade bileho rakwa kwalia belusta tetwazuzia bekoa pantuantaliama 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 deria kokotozua pesha gwada baraba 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 rapakato shekete.
Shaparadea eketorianda repeketoria shapapandiara reketorianda repeketoria shapapandia reketoriandos barabararia shepetoriaba shapapanderebo eskotoriababa shapapandia reketoriaba, kwa jina la Yesu fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao, fanikisha huduma zao kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
Pasusekea pasusepesekea pesha gwada biloko rekepekushama pesha bendo ribalo lekomande kebuluria rikopendo robos shatwele vekale geroa penzazale geruska pazekwe kotozia pesha pwane veluska pazwanama pazuze ketoa.
Reketoria baba shapandereboskata reketoriandarabo eskotoria baba shapapanderebo eketoria baba. Inua sauti yako sasa kwa Bwana na anza kuomba.
Baba, fanikisha kazi zao, fanikisha huduma zao Bwana, katika jina la Yesu.
Ekatora barare zeketoria baraba. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuadhimisha.
Asante Bwana mabwana, asante Mungu wa miungu.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Maandiko yanasema siku baada ya siku walikuja watu wa kumsaidia Daudi mpaka alipokuwa mkuu. Siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Day after day, day in day out. Asema came people who could help David until he became great. Sikiliza my friend, unahitaji watu kukupeleka mahali fulani.
Amen.
Unahitaji watu kukusaidia. Unahitaji watu. Nasikiliza, tunapoomba maombi ya mfungo, maombi haya ya siku 40, moja ya faida ambayo unatakiwa kuitegemea ni kufunguliwa kwa watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu kuachiliwa juu yako.
Watu kukujia. Anasema fungua sasa macho yako, tazama wanakusanyika kutoka kila mahali. Anasema wanakujia wewe, wanakujia wewe. Anasema na watoto wao wanakuja pamoja nao.
Yes.
Anasema tazama, anasema utaita taifa usilolijua na taifa usilolijua litakujia wewe, kwa sababu ya Bwana Mungu wako, maana amekutukuza. Nasema nini mchana jioni ya leo? Na moja ya faida ya maombi haya ya siku 40 ya ufufuo ni watu kukujia, watu kuja kukusaidia, msaada kutoka maeneo ambayo hukuyategemea. Maandiko yanasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu akikupenda atatoa watu kwa ajili yako.
Amen.
Mungu akikupenda, moja ya faida au moja ya baraka kutoka kwa Mungu, atafungulia watu kwa ajili yako.
Amen.
Na watu hawa wapo, lakini yamkini wamefungwa mahali fulani. Hawa watu wapo, lakini wamekamatwa mahali fulani.
Yes.
Anytime unapoomba, na moja ya kitu kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho ni kufungulia mioyo ya watu.
Amen.
Watu wanaanza kufunguka kwa habari yako.
Amen.
Watu wanaanza kuinuka na kukusaidia.
Amen.
Watu wanaanza kuinuka na kukupatia mema.
Amen.
Na moja ya faida ya wasaidizi wa hatima ni mzigo kuwa mwepesi.
Yes.
Kwa nini? Ulichopaswa kufanya kwa siku 10, ukipata watu 10 utafanya kwa siku moja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu msaada wa Mungu unakuwa halisi maishani mwako.
Amen.
Mungu akikusaidia vitu vigumu vinakuwa vyepesi.
Amen.
Mungu akikusaidia nasikiliza, yale ambayo imeshindikana kwa wanadamu yanawezekana. Kwa nini? Anakutumia msaada. Maandiko yanasema tutumie msaada, e Bwana, maana msaada wa mwanadamu haufai kitu, lakini kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu, maana ni yeye ndiye atakaye wakanyaga adui chini ya miguu yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anapokutumia msaada, haji yeye mwenyewe akunyoshie mkono wake.
Yes.
Mungu anatuma watu.
Yes.
God sends people.
Amen.
Alipotaka kuliokoa taifa la Israeli, alimtuma msaidizi wa hatima anaitwa Musa.
Yes.
Na Musa naye alihitaji msaidizi wa hatima, akamtumia Haruni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Musa naye alihitaji pia msaada, alimtumia kijana mwingine Yoshua.
Yes.
Alipotaka kutengeneza vitu vya maana, akamtumia mtu anaitwa Bezalel. So anytime when God wants to help you, he will send you someone.
Amen.
So wasaidizi wa hatima ni kundi la watu ambao linakuja kukusaidia. Niliwahi kusema, nimeandika kitabu kimoja kinaitwa Wasaidizi wa Hatima. Na kwenye kitabu kile nimeandika one man, a four man is not equal to four men. A four man, mtu mmoja, four man does not equal to the four men. Watu wanne wana nguvu kuliko mtu mmoja. Asema wawili ni bora kuliko mmoja, maana wapata thawabu katika kazi yao. Asema tena wawili wakianguka, wawili, mmoja akianguka, mmoja atamuinua mwingine, lakini ole wake aliye peke yake. Asema akianguka hana mtu wa kumuinua. Na wasaidizi wa hatima kazi yao ni kukusaidia mahali usipoweza. Na moja ya matokeo ya maombi, moja ya huduma ya maombi ni kuvutia wasaidizi wa hatima. This time as we pray, wasaidizi wa hatima watakuwa wanakuja.
Amen.
Watakuwa wanakuja.
Amen.
Watakuja mbio mbio, upesi sana.
Amen. Amen.
Kamba zao hazitakatika, wala mshipi wao hautavunjika.
Amen. Amen.
Watakuwa na kasi kuja kukusaidia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Wanapokuja wasaidizi wa hatima, nipatie uwezo wa kuwatambua.
Wanapokuja wasaidizi wa hatima, nipatie uwezo wa kuwatambua.
Nipatie neema ya kuwatambua katika jina la Yesu.
Nipatie neema ya kuwatambua katika jina la Yesu.
Nitawaona, nitawatambua, nitawaona, nitashirikiana nao, nitawatambua kwa jina la Yesu.
Nitawaona, nitawatambua, nitawaona, nitashirikiana nao, nitawatambua kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba.
Baba, nipatie neema ya kuwaona na kuwatambua wasaidizi wa hatima wanapokuja maishani mwangu.
E Bwana Baba, napokea neema ya kuwatambua wasaidizi wa hatima.
Nipe neema Bwana ya kuwatambua.
Wanapokuja nitawatambua, wanapokuja nitawatambua, wanapokuja nitawatambua, wanapokuja nitawatambua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nijalie neema Bwana ya kuwatambua katika jina la Yesu. Baba, nijalie neema, nipatie neema ya kuwatambua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Watakapokuwa wanakuja Baba nitawatambua, watakapokuwa wanakuja Baba nitawatambua.
Watakapokuwa wanakuja nitawatambua, nitawatambua, nitawatambua katika jina la Yesu.
Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo na anza kuomba. Nitawatambua, nitawatambua, nitawatambua kwa jina la Yesu.
Wanapokuja maishani mwangu nitawatambua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na nitasaidiana nao Nitashirikiana nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nitawatambua na nitasaidiana nao, nitashirikiana nao Kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, anza kuomba.
Wanapokuja maishani mwangu nitawatambua na nitashirikiana nao katika jina la Yesu.
Maseterabaya shapandoroboska rekatoraba shapanderiaba.
Baba, nipatie neema ya kuwatambua, nipatie neema ya kuwatambua, nipatie neema ya kuwatambua katika jina la Yesu.
Anza kuomba wasaidizi wa hatima. Unahitaji wasaidizi wa hatima kwenye huduma, unahitaji wasaidizi wa hatima unapofanya kazi, unahitaji wasaidizi wa hatima.
Nipatie neema Bwana ya kuwatambua wasaidizi wa hatima wanapokuja, nitawatambue na nitashirikiane pamoja nao.
Lift up the voice and pray. Ragadabaya shenemanaba rikatonaba shebarabayadia.
Rabo shekete shikata shepeli aleleboshata fekwa payabo zwaseketo elikweto shibada rapa kwande ziba, katika jina la Yesu nitawatambua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu nitawatambua wanapokuja, nitawatambua wanapokuja, nitawatambua wanapokuja, nitawatambua kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana.
Sante Bwana mabwana, Baba tunakushukuru, sante Jehova.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuadhimisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Kwenye maombi haya ya siku 40, Mungu afungue macho yako.
Yes. Amen.
Nasema Mungu afungue ufahamu wako.
Amen.
Maombi ya siku 40 akaachilie mwagiko wa wasaidizi wa hatima katika jina la Yesu.
Amen.
Na Mungu anatumaje wasaidizi wa hatima? Au ni watu gani hawa ambao Mungu anawatuma kwa? Namba moja ni watu ambao ni malaika wa kibinadamu. There are people who are like angels. Wanakuja kwako kukuhudumia, wanakuja kwako kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakuja kwako kwa ajili ya a very specific moment, specific issue. Wanakuja kukuhudumia kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu kama malaika. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 23, I think, maandiko yanasema, tazama ninamtuma malaika wangu aende mbele yako, ambaye atawaongozeni njiani. Hey, watu kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, tazama ninamtuma malaika wangu atangulie mbele yako. Kitabu cha Kutoka sura 23, nafikiri ukisoma mstari wa 20, Kutoka sura 23 na ule mstari wa 20, anasema Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura 23 na ule mstari wa 20 anasema, tazameni mimi namtuma malaika awatangulie safarini, ili awalinde na kuwafikisha katika nchi niliyowatayarishia. Kuna mahali unaenda, lakini unahitaji msaidizi wa hatima kukufikisha. Anasema now, anapotaka kutuma anatuma malaika. God can send an angel to you. Bwana Yesu asifiwe. He can just send an angel, a human, an angel in a form of a human being. Yaani mtu unaonana naye alafu jinsi anavyokusaidia you cannot understand. Yaani anakuambia vitu ambavyo hata kumuuliza. That is an angel, my friend. Amevaa tu mwili wa mwanadamu, but ukweli ni kwamba is an angel. Na kuthibitisha kwamba is an angel, baadaye ukimtafuta anaweza kupatia simu, lakini ukamtafuta kwenye simu usimpate tena. Bwana Yesu asifiwe. That's to tell you God sent an angel. Now, baada ya Paulo kutoka gerezani, Paulo anasema sasa, in fact wakati anatoka alidhani tu kwamba ni ndoto. Alikuwa ni Peter. Anasema baadaye Petro anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, sasa ninatambua ya kwamba Mungu alimtuma malaika wake kwangu. So there are times God will send an angel, lakini atakapokuwa amekuja ataonekana kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Atavaa uwezo wa mwanadamu, sura ya mwanadamu, lakini utendaji wa hao malaika ni tofauti kabisa na wanadamu. Kwenye maandiko tunaona kabisa waziwazi namna ambavyo Lutu alipokea watu kama wanadamu, lakini ukweli alikuwa ni malaika. Usiku wale watu wenye roho za uzinzi walipoingia, ndipo walipodhihirisha kwamba we are not just a mere human being, walikuwa ni malaika katika mfumo wa mwanadamu. Ibrahimu aliwaona, alizani ni wanadamu. Kiuhalisi aliwapikia mpaka chakula. Aliwachinjia mwanakondoo, akawaambia kaeni, kama nimepata kibali kwenu, naomba niwaandalie chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoandaliwa chakula, malaika wakawaambia, mwakani majira kama haya mkeo Sara atakuwa na mtoto. Na Sara alipoitwa, kumbe naye alikuwa anasikiliza, akasema hawa watu watakuwa wameshiba. Wao walidhani ni wanadamu wa kawaida, but ndani yao walikuwa ni malaika. Sometimes God will send you a man. Na ndio maana ili uweze kufurahia huduma ya wasaidizi wa hatima, be very careful with men. Nimeandika hichi kitabu Wasaidizi wa Hatima, one of the very powerful books, Unaweza ukakipata. Just tupigie simu tukakutumia mahali ulipo. Hichi kitabu kitakusaidia, kitakufungua macho yako upate mtazamo tofauti kwa habari ya wanadamu. God can use just your fellow human being as an angel. Na atakapokuja kwako atafanya vitu ambavyo hata yeye hakupanga kuvifanya. Ataanza kuzungumza vitu ambavyo ukivisikiliza unasema wow, hiki ndicho nilichokuwa nikitafuta. God has sent an angel to you. Bwana Yesu asifiwe. So wanapokuja watambue. Na as a spiritual man, kama mtu wa rohoni, thamini watu wanapokuja, kwa sababu hujui Mungu anawatuma watu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu anawatuma watu gani. Lakini namba mbili, Mungu anatutumiaje wasaidizi wa hatima? Sema namba moja, kupitia malaika. Lakini namba mbili, kupitia viumbe ambavyo vya kawaida. Sometimes God can just use wanyama. Kuna wakati ambapo Balaam ilibidi Mungu amtumie punda kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. So viumbe vinaweza vikatumiwa. Lakini namba tatu, wanadamu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akatuma wanadamu wa kawaida ambao wako tayari, watakuja kwako na kupenda tu. Watakuja kwako kwamba hata kama huna unachowapatia, lakini kwa sababu wamekuja kutimiza kusudi la Mungu la wao kuwa wasaidizi wa hatima, they are ready to suffer for you.
Hallelujah.
Maandiko yanatuambia watu mitume walipigwa bakora, walipigwa na walidhalilishwa. Walipoondoka, maandiko yanasema walifurahi kwa sababu wao pia wamestahili kuumia kwa ajili ya Bwana. Can you see that? Maana yake kwamba watu walipigwa fimbo, walidhalilishwa. Wengine tulidhani kwamba wangeondoka pale wamekwazika. Kwa nini si tuumie? Kwa nini tudhalilishwe namna hii? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwanza Yesu ni nani? Kwa nini tudhalilishe? Lakini hawa watu maandiko yanatuambia walijisikia vizuri kuumia kwa ajili ya Yesu Kristo. Walijisikia vizuri. Those were the destiny helpers of Jesus. Watu ambao walikuwa tayari kuteseka kwa ajili ya Bwana Yesu. So kuna watu ambao Mungu anaweza akaweka mzigo ndani yao wa kupata hata tabu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaweza akaweka mzigo ndani ya watu, Bwana Yesu asifiwe, wa kukupigania mpaka umepata matokeo, ya kukusemea mbele za watu mpaka umejulikana.
Amen.
Ninakuombea Mungu akukutanishe na watu kama hao, watu ambao watakuwa tayari kuteseka kwa ajili yako, watu ambao watakuwa tayari kudhalilishwa kwa ajili yako, watu ambao watakuwa kuwa tayari kuhangaika kwa ajili ya maisha yako, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu, libariki jina la Bwana.
Baba, tunakushukuru.
Give him the praise, give him the glory.
Asante Bwana. Asante Mungu wa miungu. Baba, tunakushukuru.
Inua sauti yako, mshukuru Bwana, patia Mungu shukrani na sifa, libariki jina la Bwana.
Asante e Bwana. Asante kwa maarifa na asante kwa kuwa.
So tunaposimama pamoja na kuomba kwa pamoja, Mungu anaingilia kati. Neno la Mungu anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maandiko yanasema, kwa maana kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, na kila abishaye mlango atafunguliwa. So mchana leo tena ni fursa yako ya kuomba, ni fursa yako ya kubisha, na ni fursa yako ya kutafuta. Na yamkini umeanza siku tangu asubuhi na kuna jambo ambalo halijaenda sawa, na ungetamani Mungu afanye jambo jipya, akutengenezee mlango mahali pasipo na njia. Na naomba tufahamu ya kwamba anytime tunapotokea kwenye uwepo wa Mungu, mambo makubwa yanatokea. Maombi ni namna ya kuihusisha mbingu ishuke chini. Nasema laiti kama ningeishusha mbingu, laiti kama ningeipindisha, ningeinamisha mbingu ili kwamba niweze kusikia. Mungu tunapomuomba, Mungu anatusikiliza na anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Karibu sana katika kipindi hiki cha online, kipindi cha lunch hour online prayers. Mahali popote ulipo mchana leo, uko ofisini, uko kwenye lunch hour, wenzako wameenda kwenye lunch hour, upo unaendesha gari, uko mahali fulani na unanitazama, nisaidie tafadhali mchana leo kuwakaribisha rafiki, ndugu, jamaa, na hebu walitumie link hii kupitia Facebook, kupitia Instagram, kupitia WhatsApp, kupitia message za kawaida. Just nenda kwenye mahali kwenye share, and then unaweza ka copy link au unaweza ka share, na kwenye share kuna option za kushare labda kupitia Facebook, kushare kupitia Instagram, kushare kupitia WhatsApp, kushare kupitia message ya kawaida. Lakini pia njia nyingine rahisi, Kama uko Facebook unaweza ukaandika jina la mtu fulani ukamtag, ukaandika hash na then ukaandika jina la mtu, au ukaamua kuandika tu jina la mtu fulani. Kama rafiki yako anaitwa Charles Prosperity, unaandika tu hapo Charles Prosperity. Na mimi kwenye akaunti yangu nitaona kwamba umenitag, umeniita na nitakuja kuangalia. Na so fanya hiyo kwa dakika chache, kwa sekunde chache, na nisaidie kabisa kuwakaribisha rafiki zako, na Mungu atakubariki. It has been a time of refreshment, time of grace and time of imbibing the glory of God. Mahali popote ulipo, tafadhali naomba nisaidie kuwakaribisha. Naamini kabisa kipindi hiki cha Lunch Hour Online Prayers kimekuwa kina matokeo makubwa sana kwenye maisha yako. Mimi binafsi kimenibariki sana. Napotokea kwenye kipindi kama hiki, sometimes moyo wangu ulikuwa chini, lakini napotokea kwenye kipindi kama hiki, moyo wangu unaamshwa tena, moyo wangu unaamka tena, na naanza kupata mabadiliko mapya, naanza kuona mambo kwa mtazamo mwingine, naanza kumwona Bwana akifanya kazi kwenye maisha yangu, na Mungu anabarikiwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So tafadhali tumia sekunde angalau 60 just kukusaidia kushare kwa rafiki zako, share kwenye Facebook yako account, share kwenye mazingira mengine ambayo ungetamani rafiki zako wapate kusikiliza na wapate kuangalia live kipindi hiki cha online lunch hour online prayers. Bwana Yesu asifiwe. Just share, nisaidie kushare, nisaidie kushare, na mimi pia na share kwa watu rafiki zangu, na share kwa ndugu zangu. Just help me to share that, share hiyo link, na Mungu atabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali popote ulipo mchana wa leo, inua sauti yako, mshukuru Bwana, libariki jina la Bwana, litukuze jina la Bwana, liadhimishe jina lake na stahili. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya, tutafurahi na tutashangilia. Popote ulipo mchana leo, hebu mpatie Mungu shukurani, mpatie Mungu adhama, mpatie Mungu tukufu. Hii ni siku nyingine tena, rika manderebo saparadia. Hii ni ibada kamili. Popote ulipo, just mshukuru Bwana kwa lugha, mshukuru Bwana kwa ufahamu. Ni majira mengine ambayo Bwana ameyafanya. Lift up your voice and begin to give him the praise. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Inua sauti yako, mpatie Mungu tukufu. Inua sauti yako, mwadhimishe Bwana. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuadhimisha. Hii ni siku ambayo wewe umeifanya kwa ajili yetu. Tunaifurahia, tunaishangilia, tunaifurahia, tunaishangilia. Majira haya ni majira ambayo Bwana wewe ni msaada wetu, wewe ni ngome yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni utukufu wetu. Inua sauti yako pale ulipo. Randereboskataya, randereboskataya, rindarababuskataya, ritaramandezia, rikapandarababusa, raparandegedia, shantaramandeketoza. Inua sauti yako pale ulipo na mtukuze Bwana, libariki jina la Bwana, liadhimishe jina la Bwana. Baba tunakutukuza, Baba tunakuadhimisha, Baba tunasema asante kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru. Wewe ni Bwana utendaye mambo makubwa, mambo mazito yasiyo na hesabu. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, libariki jina la Bwana, litukuze jina la Bwana, liadhimishe jina la Bwana. Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuadhimisha. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Bali popote ulipo mchana leo, karibu na Mungu akubarikie katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mchana leo, just kwa dakika chache ambazo niko nazo, I just want to kukuonyesha kitu kimoja kwenye maandiko ambacho kinaitwa nguvu ya kukumbukwa au the power to be remembered. Bwana Yesu asifiwe, au pako wa kukumbukwa. Haleluya. Na naomba tufahamu ya kwamba ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa nyama, na chochote kinachotokea katika ulimwengu wa nyama chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukibuma kwenye ulimwengu wa roho, umebuma kwenye ulimwengu wa mwili. Ukishinda kwenye ulimwengu wa roho, lazima ushinde katika ulimwengu wa nyama.
Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mwanzo 32, Mungu alimwambia Yakobo, asema umeshindana na Mungu na umeshinda. Asema na jina lako hutaitwa tena Yakobo bali Israeli. That means umepambana katika ulimwengu wa roho na umeshinda. Kwa hiyo basi hakuna namna yoyote ulimwengu wa nyama utashindwa. Kama utashinda katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nyama lazima ushinde. Na kama ukishindwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nyama ni lazima ushindwe. Maanake nini mpendwa? Maanake ni kwamba yanayoendelea katika ulimwengu wa roho ndiyo yanayoamua kinachoendelea katika ulimwengu wa nyama. Yaani mama au mzazi wa yanayoonekana katika ulimwengu wa nyama ni ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Japokuwa tunanenda katika mwili na tunanenda kwanza katika roho. Bwana Yesu asifiwe. That means tunaanza kwanza kuenenda katika roho, ndipo kuenenda kwetu katika mwili kunapokuwa sawa. Tunatembea kwanza katika roho. Na Bwana Paulo anasema msienende katika mwili, enendeni katika roho. Asema kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Maana yake ni kwamba ukikaba katika roho lazima ukabe katika mwili. Ukishinda katika roho, katika mwili lazima uwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tukifanya vita kwa jinsi ya mwili na tukasahau kwa jinsi ya roho, tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asema kwamba silaha za vita vyetu vina nguvu katika Bwana, vina nguvu katika ulimwengu wa roho, na ndio maana vina nguvu katika ulimwengu wa nyama. Anasema kwamba silaha za vita vyetu vina nguvu katika Bwana hata kuangusha mawazo. Can you see that? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba by the spirit you can cast down thoughts. Kwa roho unaweza ukaangusha mawazo. Kwa roho unaweza ukashughulika na mambo yasiyoonekana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba when you walk in the spirit, unapotembea katika roho, mambo ya mwilini lazima yawe yakitumwa, lazima yafuate mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nguvu ya kukumbukwa ni jambo la kiroho zaidi kuliko level la kimwili. Kusauliwa, kusaulika kwenye maisha, it is more spiritual than physical. Yaani ukikumbukwa rohoni lazima katika mwili ukumbukwe. Lakini ukisauliwa rohoni, katika mwili lazima usaulike. Na ndio maana Sauli alipoteza punda, babake alipoteza punda. Afu kisha babake Kishi akamtuma Sauli akatafutia punda. Na maandiko yanatuambia akatafuta siku tatu, miji mitatu, anatoka mji huu anakwenda mji mwingine mpaka mji mwingine, na punda haonekani. Na babake amekwisha sahau kwa baada ya Sauli kwamba anyway mwache aendelee kutafuta. Kwa Kishi punda alikuwa ni bora kuliko Sauli. Lakini tunamuona Sauli anaenda kumtembelea mtumishi wa Mungu, mtu ambaye anajua protokali za kiroho, mtu ambaye anaweza akashughulika na mambo ya rohoni, mtu ambaye anaweza akasema na vitu vya rohoni na vitu vikatokea. Anaenda kumuona Samueli, na Samueli anamfanyia spiritual maneuvering, spiritual concoctions, anafanyia vitu vya kiroho. Na nini kinatokea? Maandiko yanatuambia ghafla punda uliokwenda kuwatafuta wamepatikana. Alafu nini kinatokea? Maandiko yanatuambia baba yako amefikiri, ameacha kufikiri kwa habari ya punda, anafikiri kwa habari yako, anawaza habari zako, anafikiri mambo yako. Nini kimetokea my friend? Kilichotokea ni kwamba kuna nguvu za rohoni ambazo mtu wa rohoni amezifanya, zimemfanya Kishi aanze kufikiri kwa habari ya Sauli. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama mambo ya rohoni yasingalifanyika, Kishi angesahau kwa habari ya Sauli na angeendelea kutafuta punda, na punda ambao anaendelea kuwatafuta wamekwisha patikana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini mchana leo? Sometimes what we are looking for, they are already found. Tunayatafuta amekwisha patikana, lakini tu hatujapata mtu ambaye wa kukumbuka na ambaye amekumbushwa ili aweze kutukumbuka. Kuna baraka ambazo ni zako. What you need is supernatural remembrance. Unachohitaji ni kukumbukwa kiungu.
Unahitaji kukumbukwa kiungu, na Mungu akisha kukumbuka lazima mambo fulani yataanza kutokea maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kusaulika is not accepted, kwa sababu kusaulika ni jambo sio la kiungu. Sometimes the devil will use the power of forgetfulness ili wewe uumie na kuteseka, kwa sababu ukisaulika utaendelea kuteseka na vifungo vya gereza. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu jamaa alifanya kazi kwa bidii. Huyu jamaa alikuwa mwema machoni kwa Farao, machoni kwa Potifa, lakini siku zake zilikuwa zinaendelea kuwa mbaya. Nyumbani kwao babake alikuwa ni mpenzi wa baba, lakini alikuwa amechukiwa na ndugu zake. Ameenda kwa Potifa, amepewa kesi ya kubaka. Ameenda gerezani, maandiko yanasema alifungwa kwenye gereza la wafalme, la wafungwa wa wafalme. Na kule alikokuwa alikuwa anafanya kazi njema. Watu ambao wenye matatizo Yusufu angaliweza kuwatafsiria ndoto, lakini maandiko yanatuambia Yusufu alisauliwa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 40, Genesis, Mwanzo sura 40, maandiko yanatuambia kwenye asema kwamba na Yusufu aliwaambia, nendeni mkanikumbuke, mkanitajetaje mbele za mfalme. Lakini ikatokea walipoenda kwa mfalme walimsahau Yusufu. But when God, Mungu alipohusika, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Zaburi 105 anasema kwamba hata wakati wa kuadia kwa neno lake mfalme hakumsahau. Anasema mfalme akatuma watu na wakamfungua. When the power of remembrance come unto you, kuna vitu vitafanyika haraka haraka ili tu upate kukumbukwa. Majira haya nakuombea, sijui eneo gani ambalo umesaulika. Yamkini umefanya kazi, kuna mtu ulimsaidia, wewe mchungaji, kuna mtu ulimwombea, lakini baada ya kumwombea amekusahau. Yamkini uko mahali hapo unanifuatilia mchana leo, umekuwa ukitabika, lakini hauli matunda ya kazi ya mikono yako. Petro anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatujapata kitu, hatujapata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sikiliza my friend, wakati wako wa kukumbukwa umefika. And this is your season. Haya ni majira yako ya kukumbukwa. Kwa nini? Kwa sababu anytime God wants to elevate your life, he remembers you. Mungu anapotaka kuyainua maisha yako, anachokifanya kwanza atakukumbuka. Kwa nini kukumbuka? Kwa sababu anapokukumbuka ndipo anapokupatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi 106 mstari wa 4 asema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali chako. Maana ni kwamba when you are forgotten, your favor has been trashed out. Unapokuwa umesaulika, hata kibali chako kinatupiliwa mbali. Unapokuwa umesaulika, I know, ninafahamu uchungu wa kusaulika. Ninafahamu uchungu wa kuwekwa kando. Yani, when that force of forgetfulness comes upon you, unajikuta hata kipindi ambacho wenzako wanapokuwa enlisted, wanapokuwa wanaandikishwa kwa ajili ya kupandishwa cheo, jina lako linasaulika. Just vidole vya secretary vinasahau na auandikishwi, au listed kwa watu ambao wanaenda kuinuliwa. Lakini that power of remembrance comes upon you. Sikiliza my friend, Mungu atainua watu kukusaidia. Na ndio maana Daudi anasema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali chako ulicho nacho kwa watu wako. E Bwana, unijilie kwa wokovu wako. Na mchana nataka tukaombea maombi, Baba nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 23. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 22 mpaka 23 asema Mungu akamkumbuka Raheli, na Mungu akamsikia akamfungua tumbo. Mstari wa 23, akapata mimba akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Mungu ameondoa aibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Now, anytime God remembers you, he removes your shame. Kila mara Mungu anapokukumbuka anakuondolea aibu, aibu ya kupungukiwa, aibu ya kuishiwa, aibu ya kukosa msaada. Sikiliza my friend, the shame of nakedness, shame of poverty, aibu ya kuwa uchi, Mungu anaiondoa. Maandiko yanasema tazama leo, Gilgal anasema tazama leo nimekuondolea uovu wako, nimekuondolea aibu yako, nimekuondolea fedhea. When God remembers your life, he removes your shame. Mungu anapokumbuka maisha yako anaondolea mbali aibu yako. Leo nakuombea kwa jina la Yesu, hiyo aibu unayosumbuka nayo, hiyo shida unayosumbuka nayo, Bwana aiondoe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tupo katika ulimwengu wa watu wa binafsi sana, lakini tunaye Mungu anayekukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu watakusahau, lakini Mungu atakukumbuka. Na nini kinatokea Mungu akikukumbuka? Mungu akikukumbuka atakutengenezea njia rahisi ya kupita. When God remembers you, he makes a crooked way to be very smooth. Njia ambayo wengine wamesumbuka nayo, hata ile njia ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unasumbuka nayo, Mungu anaanza kuitengeneza na inakuwa rahisi. Mungu anapokukumbuka anafanya mambo magumu yawe mepesi. Yes. Kuna mtu fulani unapitia jambo gumu mchana wa leo, jambo gumu ambalo limekukosesha mpaka usingizi. Sikiliza, Mungu anapokukumbuka mambo magumu yanakuwa mepesi. Mambo magumu yanakuwa mepesi. Kwenye kitabu cha Mwanzo 21 kusema kuanzia mstari wa kwanza, anasema na Bwana akamkumbuka Sara kama alivyosema, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyoahidi, na Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahim mtoto katika uzee wake. Mungu akamkumbuka Sara. Na nini kikatokea? Mambo magumu yaliyoshindikana kwa miaka zaidi ya 90 yakawezekana kwa urahisi. When God remembers you, hard things become so easy. Kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa kwanza anasema Bwana akamkumbuka Sara kama alivyonena, akamjia Sara, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake. Mind neno uzee wake. Uzeeni ni kipindi ambacho hakuna matumaini ya mtoto. Uzeeni ni kipindi kigumu kupata mtoto, but when God involves, Mungu anapohusika na akakukumbuka, moja kitu anachokifanya, mambo magumu yanakuwa mepesi. Hard things becomes so easy. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jambo gani gumu hili nisiloweza kulifanya? Ni jambo gani ligumu? Anasema maana mimi najua waweza kufanya mambo yote, mambo yote. Unaweza kufanya mambo yote. Mungu anaweza kafanya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kafanya yote. Kwenye Nyakati wa Pili 3 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kafanya mambo yote. Siku ya leo mambo magumu yakafanyike kwa wepesi. Mambo magumu yakawezekane katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema mambo magumu yakawezekane kwa urahisi katika jina la Yesu. Studio, kama mnanisikia semeni amen. Katika jina kuu la Yesu Kristo, mambo magumu yakawezekane katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nini kinatokea Mungu anapokukumbuka? Namba 2, Mungu anapokukumbuka anakuondolea aibu, fedhea, aibu, shame. The shame of your youth, aibu ya ujana wako anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Aibu ya kupungukiwa kwako anaiondoa. Mungu anapokukumbuka anakuondolea aibu. Kitabu cha Isaya sura ya 54. Isaya sura 54. Angalia, asema kwa maana hutaikumbuka aibu ya ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Asema kwa maana utaenea upande wa kulia kushoto. Asema usiogope maana, mstari wa 4, usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutakumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Mashutumu, aibu, fedhea. Bwana Yesu asifiwe. Hutaibishwa. Kwa nini? Kwa sababu anytime God remembers your life, anakuepusha na aibu, fedhea inaondoka. Na anawezaje kukumbukwa na Bwana? Namba 1, Mungu anatukumbuka pale tunapoomba. Mungu anatukumbuka Tunapoomba. Maombi yanamfanya Mungu atukumbuke. Wana wa Israeli walilia Misri, waliomba na Bwana akakumbuka. Namba mbili, Mungu anatukumbuka tunapotembea katika haki. When we walk in righteousness, haki inamfanya Mungu atukumbuke popote. Mungu amsahau mwenye haki, asema tumaini la mwenye haki halitapotea. Tumaini la mwenye haki halitapotea. Sikiliza my friend, God remembers us as we walk in righteousness. Haki inamchochea Bwana kutukumbuka. Namba tatu, Mungu anatukumbuka tunapotoa sadaka. Offering. Sadaka inafanya Mungu atukumbuke. Sadaka inamchochea Mungu kutukumbuka sisi. Kwa nini? Sadaka inapeleka moshi wa uvumba mbele za uwepo wa Mungu, na ule moshi wa uvumba ndio unaosababisha Mungu apendezwe na sisi na kisha atukumbuke kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Atukumbuke kwenye maisha yetu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Zaburi, maandiko yanasema kwamba asema Mungu akumbuke sadaka zako zote. May God remember your offerings na akutakabali. Zaburi sura 20 tafadhali. Zaburi sura 20 mstari wa kwanza asema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada wake kutoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni. Mstari wa 3 asema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Asema azikumbuke sadaka zako. So Mungu akumbuki tu sadaka, anamkumbuka pia na mtoa sadaka. Anytime God remembers your offering, he remembers you also. So sadaka zinamfanya Mungu akumbuke, zinamfanya Mungu akukumbuke, zinamfanya Mungu akutendee mema. So anytime unajikuta unapitia kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwenye mambo usiyoyaelewa, toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Now tunamtumikia Mungu wa utoshelevu. Tunamtumikia Mungu mpaji. Tunamtumikia Mungu anayewapa watu wake mahitaji yao. Tunamtumikia Mungu anatushibisha siku kwa siku kwa siku kwa mema yake. Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu mzuri, ni Mungu anayependa watu wake aliyowaumba, bila kujali hali yako, bila kujali mazingira. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwema, ni Mungu mzuri. Yesu anasema hakuna aliye mwema zaidi ya Baba yetu aliye mbinguni. Hakuna aliye mwema zaidi ya Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ni Mungu mwema, anatupa mahitaji yetu kwa wakati wake, anatupa mahitaji yetu kwa wakati. Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu mwema hata kwa wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwema hata kwa waliomkosea. Ni Mungu mwema katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwema, na ndio maana anatupatia mahitaji yetu kwa wakati. Ndio maana anaitwa Jehova El Shaddai, Jehova Roi. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoanza mwezi mpya, tuanze kwa mtazamo kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 18, Yesu akamwambia, mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Mbona waniita mwema? Mungu wetu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtumikia Mungu aliye mwema, tunamtumikia Mungu mzuri, tunamtumikia Mungu ambaye mara zote anajua namna ya kutupatia mahitaji yetu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Our God is a good God. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Haleluya. Naomba tufahamu mchana leo kwamba bila Mungu sisi hatuwezi kuwa wema. Bila Mungu sisi hatuwezi kuwa wema. Nafundisha ujumbe wenye kichwa cha habari, hakuna aliye mwema ila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba kwenye dunia ya leo Wema hupimwa kwa matendo ya nje, lakini Yesu alituonyesha kwamba wema wa kweli hauanzii kwa mwanadamu, bali unaanzia kwa Mungu. Haupimwi tu kwa matendo, unapimwa pia kwa nia. Sometimes matendo yanaweza kukudanganya, sometimes maneno yanaweza kukudanganya. Wema wa kweli unapimwa kwa nia, haupimwi tu kwa matendo. Na ndio maana Yesu anasema hakuna aliye mwema ila mmoja. Kwa nini? Kwa sababu yeye nia yake ni njema na matendo yake ni mema. Sometimes tunaweza tukakosea, tunaweza kuwa na nia njema lakini tukakosea kwenye matendo, au tunaweza kuwa na matendo mazuri lakini tukakosea kwenye nia. Lakini nia na matendo yanapokwenda, yanapokuwa sahihi, yanapokuwa sahihi au yanapopatana, ndipo wema halisi unapozaliwa. Nia na matendo, yaani kwamba una nia njema na unatenda matendo mema. So hakuna jitihada za kibinadamu zinazoweza kufikiria ukamilifu wa Mungu. Bila kujali mwanadamu atajitahidi namna gani, aweza kafika katika ukamilifu wa Mungu. Na maana kwenye ile andiko langu nanga la kitabu cha Marko 10:18, Yesu anasema, kwa nini unaniita mimi mwema? Why calling me good? Kwa nini uniite mimi mwema? Kwa maana hakuna aliye mwema ila Mungu, ila mmoja tu ndiye Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kumpita Mungu katika wema. Hakuna aliye mwema isipokuwa ni Mungu. So naomba tufahamu ya kwamba bila Mungu sisi hatuwezi kuwa wema, na hatuwezi kuwa wema kulingana na Mungu, au kwa kumfikia Mungu. So mara zote Mungu wetu ni mwema, na usimwangalie mtu kama kipimo cha wema, mwangalie Mungu kama kipimo halisi cha wema. Ukimwangalia mwanadamu kama kipimo cha wema, unaweza ukadanganyika. Yesu anamwambia hapa huyu mtu kwamba usimwangalie mwanadamu kama kipimo cha wema. Kipimo cha wema kinapaswa kuwa Mungu. Kipimo cha wema kinapaswa kuwa Mungu. So mara zote Mungu wetu ndio mwema, Mungu wetu ndio mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ndio mwema na Mungu wetu ndio mkamilifu. Na tunapotaka kuwa wema kwa wanadamu, kipimo chetu kinapaswa kuwa ni Mungu. Kipimo chetu kinapaswa kuwa ni Baba yetu aliye mbinguni. Yeye ndiye huwapa mahitaji wasio na mahitaji. Na kuwa mwema maana yake nini? Kuwa mwema maana yake ni kuonyesha tabia njema, kuonyesha nia njema na kuonyesha matendo mema. Kuwa mwema maana yake ni ile hali ya kuonyesha tabia njema, kuonyesha matendo mema na kuonyesha wema wako, yani kwa kupitia huruma, haki na upendo kwa wengine na kwa moyo mnyenyekevu. Kwa mwema manake ni kuonyesha nia ya dhati ya kutenda mema, ni kuonyesha udhati wa moyo wa kutenda mema. So katika muktadha wa Kristo, kwa mwema ni kuonyesha tabia ya Mungu ndani ya maisha ya kila siku, ni kuonyesha tabia ya Mungu ndani yetu, kama vile rehema, msamaha, uaminifu na uvumilivu. Hizi ni tabia za mtu mwema. Mtu mwema ni mtu mwenye rehema, ni mtu ambaye anaweza karehemu. Mtu mwema ni mtu anayeweza kusamehe. Mtu mwema ni mtu mwaminifu. Mtu mwema ni mtu mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaweza tukajitahidi kuwa wema, lakini hatuwezi kuwa wema kama Mungu. Kwenye Wagalatia sura 5 mstari wa 22 mpaka 23, Bwana Yesu asifiwe, tunaonyesha kwamba wema ni tunda la Roho. Wema ni tunda la Roho. Kwenye kitabu cha Mika sura 6 mstari wa 8, Bwana Yesu asifiwe, anasema ili akuonyeshe wewe mwanadamu lililo jema, naye Bwana anataka nini kwako, ili kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na kwa unyenyekevu mbele ya Mungu wako. So Kuwa mwema kifupi maana yake ni nini? Ni kufanya mema bila kutarajia malipo. Kuwa mwema maana yake ni kufanya mema bila kutarajia malipo. Namba mbili, kuwa na moyo wa rehema na msamaha. Kuwa na moyo wa rehema na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwema manake ni kufanya mambo bila kutarajia malipo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mwema manake ni kuwa na moyo wa rehema na msamaha. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na moyo wa rehema na msamaha, wewe ni mtu mwema. Unapokuwa tayari kusamehe kwenye kila jambo, kuonyesha msamaha, kuonyesha rehema, kuwa na moyo wa utu, kuwa na moyo wa rehema, hapo unakuwa ni mtu mwema. So mtu mwema ni mtu ambaye anafanya bidii ya kuwa na moyo wa rehema kwa watu wengine. Namba tatu, kuwa mwema manake ni kuweka mbele haki na kweli. Yaani kutenda kwa haki na kwa kweli. Kuhakikisha kwamba unachokifanya unakifanya kwa haki. Unachokifanya unakifanya sio tu kwa kutimiza wajibu, unakifanya kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. So whatever you are doing, you are doing with a right motive, a right perspective. Kufanya mambo kwa kuweka mbele haki. Namba nne, kuwa mwema manake ni kufuata mfano wa Kristo katika tabia na matendo. Kufuata mfano wa Kristo katika tabia na matendo. Bwana Yesu asifiwe. So pamoja na haya yote, bado Yesu anasema hakuna mwema isipokuwa Mungu. Hii haina maana kwamba you are not supposed to be good. Hapana. Ina maana kwamba pamoja na jitihada zetu za kuwa wema, lazima tufahamu ya kwamba Mungu ndicho kipimo chetu. Lazima tufahamu ya kwamba Mungu hatuwezi tukamzidi katika wema. Lakini lazima tufahamu ya kwamba tunaweza tukawa wema kwa kiwango cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa mwema manake ni kuhakikisha kwamba unatanguliza haki mbele. Ni kuhakikisha kwamba unafanya mambo mazuri bila kutarajia malipo. Kuwa mwema manake ni kuwa na moyo wa rehema, kuguswa na mambo ya watu wengine na kuwa tayari kusamehe. So Mungu anatutaka sisi tusamehe. Ndio maana maandiko yanatuambia ya kwamba iweni, asema kwamba kama ninyi hamtawasamehe watu makosa yao, basi hata Mungu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. So kuwa mwema maana yake ni kuwa na uwezo wa ndani wa kusamehe watu makosa yao, kuwa na uwezo wa ndani wa kuwa tayari kuwasamehe watu maovu yao. So Mungu anatutaka sisi tuwe wema katika kila jambo tulifanyalo. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja kwamba tunatakiwa tuwe wema, lakini wema wetu hauwezi ukazidi wema wa Mungu. Lakini cha pili ambacho nataka tufahamu jioni mchana leo kwamba wema wetu lazima uzidi wema wa mataifa. Wema wetu lazima uzidi wema wa watu wengine. Wema wetu lazima uzidi wema wa watu wa mataifa. Sema haki yenu isipozidi haki ya mataifa, then sisi hatuna haki bado. Haki yenu isipozidi haki ya watu wa mataifa, haki yenu isipozidi haki ya mataifa, basi ninyi hamfai katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. So haki yetu au wema wetu lazima uzidi wema wa watu wasiomjua Mungu. Maandiko yanatuambia sisi ni barua. Tunapaswa kuonyesha watu wema. Tunapaswa kuonyesha watu fadhili. Tunapaswa kuonyesha watu wema wake Mungu kwenye maisha yetu. Sisi tunapaswa kuonyesha watu wema wa Mungu mahali popote tulipo. Tunapaswa kuonyesha sisi ni watu wa namna gani. Tunapoonyesha watu wema, tunapoonyesha watu rehema, maandiko yanasema haki yetu inazidi haki ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea mchana leo, wema wa Mungu ukakuongoze katika jina la Yesu Kristo. Wema wa Mungu ukakuongoze katika jina la Yesu Kristo. Tunapozungumzia wema wa Mungu, tunazungumzia pia upendo wa Mungu. Tunazungumzia haki ya Mungu. Tunazungumzia matendo mazuri ya Mungu. Tunapozungumzia wema wa Mungu, tunazungumzia uzuri wa Mungu. Tunazungumzia matendo ya Bwana. Tunazungumzia utendaji Wa mkono wa Mungu. So wewe na mimi tunapaswa kuonyesha wema wa Mungu mahali tulipo. Tunapaswa kuonyesha fadhili za Mungu mahali tulipo. Hatutakiwi kutenda kwa namna kama vile hatuna Mungu ndani yetu. We have to show our people the goodness of the Lord. Na ninakuombea unapofanya hivyo, naona Mungu akikupeleka viwango vingine katika jina kuu la Yesu Kristo.